Naam, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwamba umekusha subscribe. Kama huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Sasa mchezo umemalizika, mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Young Africans na Red Arrows ya nchini Zambia, ambapo mchezo ulikuwa ni wa kutoshana nguvu kati ya Young Africans pamoja na Red Arrows, ambapo Red Arrows kipindi cha kwanza wameonyesha ushindani mkubwa katika mchezo huu, ambapo wamecheza kwa spirit kubwa, huku Young Africans nao wakicheza soka la kushambulia kwa nguvu kubwa, kupress kwa nguvu kubwa. Sasa kumekuwa na maneno mengi kwamba huenda Young Africans wamebebwa katika mchezo huu wa hii leo kwa sababu kuna kadi nyekundu ambayo ilitolewa na refari huku mchezaji wa Red Arrows akiwa nje, na inasemekana ni bila sababu tu amepewa kadi nyekundu. Lakini pia penalty ambayo amepewa Young Africans inaonekana ni kwamba wamebebwa kwa sababu hii leo ni siku yao. Hayo ti maneno ya mtandaoni ambayo yanazungumzwa na mashabiki pia wanazungumza kuhusiana na Young Africans hii leo kuweza kutoka na ushindi wa mabao 2-1. Vipi kwa mtazamo wako, muonaje mchezo wa leo? Na Stephane Aziz Ki ameonyesha kiwango kizuri, japo sio kile kiwango chake ambacho leo hii tulikuwa tunakitegemea, kwa sababu alikuwa ana fight sana, ndio maana kuna muda alikuwa anajaribu kupiga mashuti langoni kwa golikipa, lakini golikipa alikuwa anayaona anayatema moja kwa moja. Kwa hiyo Young Africans hii leo walikuwa na changamoto kubwa kwa timu kama hiyo ya Red Arrows kuweza kupambana nayo. Kwa hiyo wameweza kupambana, mwisho wa siku wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini Red Arrows wameweza kuwaonyeshea ushindi mkubwa kabisa, na wameonyesha kwamba na wenyewe pia ni wakubwa, pia wanaenda nao kucheza Champions League, huenda pia wakakutana. Ni hayo tu kuhusiana na Young Africans leo siku ya Mwananchi.